JST, si ndio maisha kwayo? Amen. Kukupa mwenza sahihi, kupata watoto, vyote kanipa. Wewe huwezi kurubuniwa tu kwa sababu tu. Fanya kazi ya Mungu. Vijana, naomba tuwe waaminifu katika eneo lolote, tuwe waaminifu. Mungu yupo anakuona hapo ulipo. Biblia imesema Mungu humtoa mtu mavumbini, humuinua, kisha humketisha na wafalme. Tuliokuwa tunahubiri Injili tumevaa ndala ya bluu na nyekundu, maana hata uwezo wa kununua kanda mbili hatukuwa nao. Kwa neema ya Mungu mimi nilifikia leo ya kuwa msaidizi wa askofu aliyekuwa askofu mkuu wa Tanzania Dr. Valentino Mokiwa. Personal assistant wake nilikuwa mimi ofisini. Halafu ukishakuwa msaidizi wa askofu mkuu, maana yake sio utaingia mahali ambapo hujawaza kuingia. Ikulu kila mwezi wa nane tunaenda kufuturu kwa mkuu aliyepita. Sasa hizi sio kufuturu. Hapa pointi mimi kuingia Ikulu. Kwani futuru si maharage ndio sukari tu na mihogo mheshimiwa. Hizi sio kufuturu, hizi kuingia Ikulu. Nimeingia mara 7. Na mwendo nikabadilisha Ikulu. Ikulu. Kama si Mungu, Israeli sasa. Haikuwa rahisi. Halafu kwa tafasiri yangu ya kiroho, sio mafanikio hayo. Ukishaingia Ikulu umetoka halafu si ushaingia halafu hufi. Unajua nasema na kijana ambaye anawaza mafanikio shortcut, baba mchungaji. Ngoja nikwambie, Biblia inasema wazi, mfalme kaandaa karamu. Walioalikwa hawakuja, akawatuma wajakazi, akatafuteni watu wamenyuma njia kwa mateja huko, waleteni hapa. Hata kama ni teja, hata kama hukuwa na kadi, kuna kanuni za kuingia kwenye ukumbi wa watu. Mmoja akachunga akaingia akakaa mbele. Mwenye shughuli yake aliingia anambia, rafiki, uliingia ingiaje? Na naona kuna mahali mambo hayaendi, kumbe kwenye umoja wa vijana kuna kimeo. Hakishauriki, hakiaminiki, kwa sababu tu mchungaji rafiki yake. Ndio nini sasa? Kama sio ushauri wa kiroho tu. Mimi nimekuja tu tuseme tu vijana wenzangu, tuseme mjue thamani ya hiyo taasisi ambayo uko ndani yake. Kanisa ni taasisi takatifu. Sio ofisi ya vikoba hii. Sio ofisi ya upatu. Ni taasisi takatifu, ina namna zake za kuishi ndani yake. Wala haihitaji mbwembwe za usomi. Mimi ni mtheolojia. Sasa mimi nimekaa miaka 4 seminarini nasoma theolojia. Na wewe unajua wewe ni mtheolojia. Tukialeta ya chuoni hapo kuna kanisa tena. Hapa kuna injili ya Yesu. Ya kitheolojia ni magumu. Tumesoma vitu vigumu. Theolojia maana yake ni elimu ya kimungu. Nimemsoma Mungu, wapi nilikutana naye? Na hubiri mbinguni kuzuri, lini nilikwenda nikarudi. Haleluya. Ndio elimu tuliyoisoma. Tumesoma kona na chochoro za mbinguni wapi? Anajua mkubwa huyu. Unapepa assignment. Swali moja unaambiwa majibu yasipungue kurasa 70. Ehe, mnaenda likizo anatoa assignment ya likizo wiki 2, majibu yasipungue kurasa 70. Swali moja limegawanywa. Ehe, unakubali kwamba pale bustani ya Eden, mwalimu wa Old Testament huyo. Unakubali kwamba pale bustani ya Eden Adamu na Hawa walifuatwa na shetani? Unakubaliana kwamba yule shetani alikuwa kwa sura ya nyoka? Confirm, yule nyoka alikuwa wa kike au wa kiume? Kitheolojia hakuna jibu la ndio au hapana. Mwalimu anataka kurasa 70 ndio jibu. Unakwenda mzee elimu nayo unafungua usiku kucha. Biblia ya Kiswahili inasema yule nyoka. Biblia ya Kiingereza inasema she is snake.
Tayari hapo eh? Sasa anataka kurasa 70, mengine unaandika nini? Anataka useme nimetafiti, nikaenda kwa mchungaji wa KKKT Changanyikeni, yeye akasema hivi. Nikaenda kwa katibu wa umoja wa vijana KKKT Changanyikeni, yeye akasema hivi. Mwisho wa siku nini idea yako? Alafu ndio leo naitwa mchungaji. It's not easy. Lakini hiyo sio issue. Issue ni kwenye field kule, Kitunda kule, kwenye rege Tandala na ndawa ya blue na nyekundu. Ile goma ilikuwa zaidi ya chuo kikuu kwangu. Alafu yote kwa yote, furaha yangu ni kwa sababu Yesu aliokoa. Hayo hayanisaidii. Nafurahi sana kwa sababu 98 Januari niliokoka. Tangu niokoke sijajuta. Mungu akanipa mipango na malengo. Nilipotamani kuingia kwenye ndoa, nikampa Mungu idea zangu, nikamwambia Roho Mtakatifu nisaidie, sitaki kuoa mwanamke aliyezaa na sitaki kuzaa kabla sijaoa. Nawaambia ninyi mabinti, jizaeni zaidi tu, kuna wanaume hawataki kuoa wanawake waliozaa. Utapishana gari la mshahara getini. Mmoja baba naruhusu kanyaga. Mmoja kaja ofisini, mchungaji, naomba niombee nipate mume. Haleluya. Tukafanya maombi pale, nikamtia moyo. Alikuwa ni binti. Anatoka getini, anapishana kijana, anakuja ofisini kuomba apate mchumba. Nikauliza, mngekutana getini hapo, si mngetongozana tu getini yakaisha hapo? Kwa nini kukuchosha wachungaji? Kwa nini kukuchosha wachungaji? Hai hai, habari nzuri eh. Yaani mtu nani anaitwa si Jackie Jackie, oh, umependeza. Kuna saundi zake wanazijua washikaji hao. Kuna namna zake. Bwana asifiwe sana. Kijana Mkristo na kanisa. Kanisa lenyewe ni takatifu tayari. Ukristo ni kuwa mfuasi wa nani jamani? Wa Kristo. Amen. Sasa issue ni huyo kijana. Anajua taasisi aliyomo? Anajua kwamba yeye ni mfuasi wa huyo Kristo? Maisha yake yakoje ndani ya hiyo kanisa na nje ya kanisa? Vijana tuna changamoto nyingi. Je, hilo kanisa linazisikiliza changamoto za kijana? Na kama wanamsikiliza wanamsaidiaje? Hebu ngoja niseme hivi. Nazungumza na kijana ambaye amepevuka, amebalehe. Jamani, kwani dhambi kusema hilo neno? Msifanye wa kiroho sana, msikomane. Kwani dhambi? Msifanye mmeokoka kivile, acheni mambo yenu hayo bwana. Kuna mtu tena kemea katika wewe, acha mambo yako. Au usikemee, tulia tu. Bwana asifiwe sana. Yaani mimi ni mchungaji alafu nimeokoka na mbinguni naenda, wala sikushika. Sawa eh? Kijana kabalehe, haijalishi wa kiume wa kike. Na haijalishi ana miaka mingapi. Nakumbuka huyu kijana ni mwanadamu ambaye ili awe mkamilifu kama mwanadamu, yeye ni nafsi, ni roho, ni mwili. Na baada ya kupevuka, kila kimoja kina kelele zake. Na kelele zake zisiposikilizwa na kanisa, akasaidiwa kama mchungaji, tumewapoteza hapa. Mwili sasa. Yaani baada ya kupevuka asubuhi, mchana mwili unaanza kelele zake. Nataka kuwa na mwenza wa maisha. Haijalishi awe naye kwa dakika 5, lakini mwili unataka. Nataka, yani mwili unataka. Si unajua kuna saundi zake. Mwili unataka. Haijalishi awe naye kwa dakika 10, 15, mwili unataka. Alafu nafsi ni mtu wa ndani kabisa. Anasema, lakini bado nasoma niko form 1, alafu baba mkali. Nafsi wewe. Haleluya. Roho naye anachomoka anasema, mimi hayo yote hayanihusu, shida yangu ni ile mbinguni. Mchungaji, una kijana ndani ya kanisa anapita hiyo hali sasa. Ngumu sana, nataka nikwambie. Ngumu mno. Na Biblia imesema wazi, mwili hushindana na roho kwa kutamani. Na kwa sababu nafsi ilikuwepo, roho ilikuwepo, mwili ulikuwepo, lakini zile kelele za mwili ndio mgeni kaingia na wiki moja.
Kwa hiyo anaingia na nguvu sana na ushawishi mkubwa sana. Halafu huyo kijana hali hiyo inakuwa yuko boarding. Ndicho kizazi mchungaji hicho cha wazee wa kanisa baadaye. Amebalehe boarding. Mimi askofu wangu wa zamani Bishop Mkiwa alikataza kupeleka mtoto akiwa shule ya msingi boarding. Sababu huko ndiko product ya mashoga. Ana miaka 12 amebalehe akiwa boarding. Analala na mwenzake aliyekabalee. Of course umri ni sawa sawa. Nategemea nini? Kama hakupapasa atapapaswa. Hapo kwani neno ni dhambi? Nisamehe. Wote wamepitia kipindi kile. Kuna mmoja akaanza kutesti mwenzake. Nataka nikwambie mpendo, mpaka uje ugundue mwanao na mchezo huo anamaliza chuo kikuu. Bwabwa tayari. Nikaelimika, sipeleki mtoto wa primary boarding. Abalehe nikiwa namuona, nikaenea nimwambie hii kitu maana yake nini mwenyewe. Simtumii bibi wala babu. Goma anapiga mwenyewe. Okay, mimi sijui wewe ndio leo wapi. Na uliandaliwaje? Matokeo yake na madhara mengine mchungaji, kunazalishwa masturbation huko. Si tumepitia? Goma kimya mzee. Zinapigwa masturbation huko. Matokeo yake sasa mnakuja kutesa wachungaji. Unakuja unaoa, alafu huwezi kuoa. Unakuoa na kuoa, huwezi. Kwa nini? Ulishamuoa mke wa kwenye hisia. Amemaliza nguvu zako zote. Na sasa hivi kuna hilo janga la nguvu za kiume. Mimi najua ni semina ya vijana. Mdogo una miaka 9, mimi hainihusu. Nimeitwa kwenye semina ya vijana. Nimeitwa kwenye semina ya sijaambiwa nakuja kuongea Sunday school. Mchungaji, unajua tunafungisha ndoa baada ya miezi mitatu, anakuja binti, mchungaji mwenzangu simuelewi elewi. Mwezi wa 6 nini? Sema, asemi, unakaa naye nusu saa ndio analala, analala tracksuit yake. Wewe unataka alale na nini sasa? Kuna nguvu zimepotea hapa katikati. Kwa nini? Kuna mtu anaitwa masturbation amemaliza nguvu zako. Nasema na kijana Mkristo ndani ya kanisa ambaye jambo lile linafanyika kwa siri akiwa bafuni na akiwa chumbani peke yake, yuko ndani ya neti. Mshikaji, upigi goma hiyo, unaniangalia mimi. Baadaye unakuta tunakupa mke madhabahuni hapa, baada ya miezi miwili kuishi naye. Nilifungisha ndoa moja nikiwa mwinjilisti parish fulani na mchungaji fulani. Ndio ilikuwa kifahari sana. Yaani mpaka wachungaji tukapewa bahasha za kaki zilizojaa. Baba mzazi, asanteni kunifungishia ndoa ya mwanangu. Nikapigwa emu. Nazungumzia miaka kama mitano, sita, saba iliyopita, niko mwinjilisti. Mwenzangu kapewa ngapi sijui kama siri yake. Familia ina hela, kijana ana hela. Tukampa mke mzuri. Ndoa imefungishwa, tukaenda hapo Diamond Jubilee tukala. Usafiri, unaona kama tunaenda usafiri wa wachungaji. Ilikuwa ni ndoa ya kwanza. Wakaenda hotelini walale siku moja pumzike, kesho honeymoon South Africa. Wakalala. Ola bila bila. Binti akajua mwenzangu mahangaiko ya ndoa akachoka. Sio Morrison, sio Kagere, bila bila. Wakasindikizwa airport na fegi yao, maharusi. Pipa huo. Mpaka Durban. Hoteli ya maana. Kila kitu kimelipiwa huko. Siku 7. Siku ya kwanza ola, labda uchovu wa ndege hapa Afrika Kusini. Ya pili ola. Ya tatu mpaka wanarudi. Labda mazingira ya ugenini. Binti anajiwazisha hapo. Labda mazingira ya ugenini, saikolojia ya mazingira ya ugenini haya. Kijana watu hataki. Sasa hutaki nini sasa tunakuwa mtafuta. Kwa vipi?
Wakarudi kwenye nyumba yao sasa mpya, wamejengwa, wakapewa zawadi huko. Bila hata uchovu wa safari. Miezi mitatu imeisha. Binti kafundishwa ndoa ni siri, anaugulia moyoni. Kwa kupitia siri hiyo hiyo, akaenda kwa watu, dada sasa fulani mpaka leo. Basi ndio hivyo. Tukahangaika na ile ndoa. Ile ndoa ilibidi maaskofu aingilie kati na ivunjwe. Yaani binti kaolewa, kapewa kila kitu na maisha fresh, lakini ndoa yenyewe hakuna. Kijana baada ya kufanya counseling wazazi aliathirika kiwa boarding masturbation, hawezi chochote. Sio kafikiri unajipa raha, unajifurahisha. Baba nao ni pointi, nalo ni hubiri hili. Ili kuna mtu hapa anatibiwa sasa. Na kuna mtu hapa inamtesa masturbation kwa sababu ya kijana mwenzake ndani ya kanisa hajawahi kumwambia, anatumia hisia. Unanitazama? Niweza? Anatumia hisia tu, unajimaliza, unajitesa, unajiumiza. Tiba yake ya saikolojia hali ya juu sana. Itakutesa mno, utadhalilika kwenye ndoa yako. Acha. Baba, si kuna wasagaji. Yaani ukuta kunaongea kuna bibi na bwana lakini wote wasichana hawamo. Acheni hivyo vitu kwa sababu mnaharibu miili yenu. Lakini Mungu hajaumba hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hajaumba hivyo vitu kwa ajili yako. Kitabu cha Wimbo Ulio Bora mahali fulani kinasema, enyi mabinti wa Yerusalemu, ninawasihi kwa pana ayala aliye nyikani, msiyachochee mapenzi kabla ya wakati wake, mpaka atakapoona vema yenyewe. Japo yenyewe yanajichochea, lakini sisi tusiyachochee. Of course yanajichochea, lakini sisi tusiyachochee, ili uje upate mtu sahihi. Kumbuka mada ni kijana na kanisa. Umpate kwa taratibu za kanisa, ndizo taratibu za kimungu. Na Mungu hakoseaji hata siku moja, atakupa mtu sahihi, kwa sababu eneo la ndoa somo lake ni lingine kabisa. Lakini imagine, mimi ni mtu wa Tanga, nimeoa Tabora. Sasa wewe unataka kuoa, unakuta na mtu unapaki gari Mlimani City na yeye anapaki gari Mlimani City. Mkutana parking, hi hi. Kila mtu na njia yake. Ghafla mnakutana kwenye shelf ya vifaa pale, kila mtu anasukuma toroli. Hi, hi. Uko kwa na yeye, hi hi. Mnazunguka mara mkutana kwenye eneo la kununua kuku, nyama za kuku. Oh, hi hi. Sasa pale kidogo hivi sasa hivi utakuwa mtakatifu. Ghafla mnaanza kubadilishana namba za simu. Humjui asili yake, hujui kabila lake, hujui malezi yake, hujui makuzi yake. Huyo awe mkeo awe mumeo, mkakae chumba kimoja. Ndio pale rafiki yangu mmoja anaitwa Mchungaji Mgogo, rafiki yangu sana sana, anakwambia sasa, huyu binti kalelewa kinyanyanyanya, huyu mvulana kalelewa ki-JKT, wakawe mke na mume kwenye chumba kimoja. Unategemea nini? Huyu akuja anaamshwa kwenda shule. Lini shule? Shule. Huyu wewe muda wa shule umefika. Alafu hawa wanakutana Mlimani City wanakuja kufunga ndoa, wanakuishi pamoja. Wewe ukadhani mumeo ni mkali, wala sio mkali, ni malezi ya KKKT. Wala sio mkali kaka wako. Utasema mkeo livivu zembe. Ni malezi. Kwa sababu hujafuatilia historia yake, ukadaka tu Mlimani City, pambana na hali yako. Halafu anachokizaa huyo mwanamke zezeta, atazaa watoto nao zezeta. Ndio ile liko form 2 sasa. Dada soksi chafu. Dada sijui kijiko kiko pale, yaani kijiko kiko pale, maji yako pale, futi iko pale, dada.
Mtoto la form 3 hajui kufua socks, hajui kufua hata boxer yake. Dada! Dada mwenyewe sasa ana miezi 6 hajalipwa. Dada! Kwa sababu ya malezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji, naongea na vijana ambao sijui wamelelewaje. Ashukuriwe Mungu, mimi nimelelewa malezi ya kijijini. Nimesema mimi sio mjanja wa mjini. Mimi nimezaliwa kijijini, nimekulia kijijini, nimesoma kijijini. Kwa ukiniita mshamba niite, lakini bado kuna kijiji kipo. Niko Dar, lakini kichwa changu bado kina kijiji. Kuna heshima za kijiji zipo, kuna maadili ya kijiji yapo, na uchungaji wangu kwenye daladala na nyanyuka na mpisha mtu mzima. Kwa nini? Mimi ni mshamba wa kijijini. Halafu hainifulii uchungaji wangu, hainifanyi mimi mtoto wangu mmoja Samueli, hainifanyi siitwe baba Samueli. Na nifike kwenye ndoa yangu goma kama kawaida, mziki mnene. Usitegemee nitalazwa Muhimbili niwekee drip eti kwa sababu mimi mchungaji nikampisha mtu kwenye siku. Of course mimi sasa nakula pesa, nakula t-shirt, nakula sando, nipo kwenye daladala. Sasa napaki gari, siendeshi gari. Nipo kwenye daladala, mimi mtu wa kawaida. Hafu sijua mimi ni nani. Mimi nipo nakupisha tu. Sina shida. Hizo protokoli zangu ni huko tu. Mimi ni mwanadamu yule yule tu. Ndani yangu yuko Mungu aliye hai. Nasema nilinde nishikilie. Ukijua thamani yako kijana, hukukuwa na haja ya kuangalia masemina haya. Ukiona kanisa linafanya kitu, maana yake kuna kasoro. Ukiona Paulo anasema enyi wake watiini waume zenu, amegundua kuna shida ya utii. Ukiona anawaambia waume wapendeni wake zenu, amegundua wanaume kuna shida ya upendo, ni waongo. Amegundua tu. Ukiona kanisa linahangaika kuandaa semina ya vijana, kijana ni Mkristo na kanisa, utambue thamani yako, ujitambue. Kabla hujaiomba haki, kanisa umelitendea nini? Kwa hiyo tumeandika, tukapeleka bajeti, baraza wamekaa sasa bajeti yetu, wameipruning, yani wazee wa siku hizi bana. Ngoja nikwambie, foleni inasogea, wale wanachoka, watakuwa mzee wewe. Tuliwabeza wazee, tukabeza wachungaji, wanatuonea, leo tumekuwa wachungaji. Tusiwe watu wa kulaumu wapendwa, tumekuwa tuwalawama sana. Hatutendei haki, kanisa litujali. Sikia nikwambie, Biblia haijasema wachungaji nimewaandikia wachungaji ndio maana mnazo nguvu, wameandikiwa vijana. Nguvu ya kanisa ni vijana. Kula kwetu kuna usemi unasema nguvu ya maji ni mawe. Kama mto hauna mawe hutasikia maji yakivuma. Mto wenye mawe ndio unasikia maji yanavuma. Kanisa lenye vijana wanaojitambua ndilo kanisa lenye mafanikio linalosonga mbele. Ngoja niwaambie, nilimwambia mchungaji, hili kanisa nalijua miaka mingi sana sana. Mimi napita nikiwa Ubungo na washirika wangu na mama kama huko, naenda kuhudumia wagonjwa, naenda napita huko. Napita sana, sijaingia. Lakini nipo katika hali hii ya kutokumaliziwa miaka mingapi najua. Kanisa kadogo hapa, vijana wako hapa. Mchungaji anategemea baada ya semina hii vijana wasema habari ya kuskimu gharama zote ya hiyo vijana. Kwani kuskimu hivi nani niwaambie, sipate shida. Unafikiri hapa ni mifuko mingapi ya white cement? Tumejenga sisi nyumba zetu na tumejenga makanisa. Unafikiri mifuko mingapi hapa? Pale hitaji baraza wala kamati ya ujenzi. Kamati ya ujenzi washirikishwe tuandike ripoti yao. Ni white cement tu hapa, tani moja tu, si mifuko 25 ifike hapa na ndoo za rangi motion za kuchanganyikia ule ugali ule, mafundi wa skimu hapa, baraza tu liwasaidie gharama ya leba chaji, lakini kuona matendo vijana wanunua. Kwa nini? Ndio wenye nguvu. Lakini ndio wanung'unikaji. Wanung'unikaji. Nikaona vijana wengine miaka ya 2000 wakilaanika pale Ukonga. Nikiwa mwinjilisti Anglikana Ukonga, mchungaji mmoja wa Kilutheri rafiki yangu sana anaitwa Fredrick Luiza, akiwa mwinjilisti Ukonga, vijana wameinjinia kumvua joho mwinjilisti madhabahuni. Kwa macho yangu nikiona eti taarifa ya ujenzi mapato matumizi ilichelewa, wakanyanyuka wakaja kumvua joho mwinjilisti. Na wajua kwa majina yao na kwa sura zao wana maisha mabaya mabaya. Mimi najenga pugu huko, ukipita pale nakupiga mzigo, wamechoka, wamevaa yebo yebo. Mimi namshushia kioo mpaka hapa. Msije mkathubutu iwe mwaka huu, iwe miaka 10 ijayo, iwe 50 ijayo, kucheza na madhabahu.
Msije mkathubutu. Ninawakuombezeni na kuwakatazeni, msije mkawaza upumbavu katika mioyo yenu. Yawazeni yaliyo mema. Yule mwinjilisti Bwana nilimpenda Bwana, akasimama mahali ambapo wanazisema sala za Mungu kwake, wakapanda ngazi, wanatetemeka midomo, wakamvua joho. Mwinjilisti akanyanyua mikono juu, joho litoke. Akasema asante Yesu, nimekula kwao vijana. Ngoja niwaambie, hata kama unaijua dhambi ya mchungaji wako, baraka zako asili yake ni madhabahuni. Na kiroho na kibibilia hakuna madhabahu kama hakuna kuhani. Haijalishi kuhani wako unaishi naye vipi, baraka zako ziko kwenye kifua cha kuhani wako. Hujanielewa? Hata kama unaijua dhambi ya mchungaji wako, bado ni chanzo cha baraka zako. Mmekuwa vijana mkinyanyua sana midomo kuisema madhabahu na kuishambulia madhabahu na kulisema kanisa, wakati ninyi ndio wenye nguvu. Unapoona pana kasoro umewekwa wewe ili urekebishe kwa jina la Yesu. Vijana hamuombi, vijana hamuombi, na kanisa lisiloomba limekufa. Vijana hamuombi. Mungu Roho Mtakatifu atusaidie. Nimezungumza changamoto ya mabadiliko ya kimwili, lakini kuna changamoto za uchumi. Kuna changamoto za uchumi. Msemaji wa kwanza amesema tunawaza sana kuajiriwa, hatuwazi kujiajiri. Kwani tusivunje akaunti ya usharika wetu kusema tunataka kufungua karakana, bajeti yetu ni milioni 10. Tumeshapata wataalamu wa uchumi, washatuandikia mchanganuo, tutazalisha hivi, tutapata faida hivi, baada ya mwaka mmoja faida itakuwa hii, itarudi kanisani. Kanisa tunashika bendera ya Yesu, tunataka huo mtaji. Kanisa itaandaa harambee ya watu wetu wakija makelele hapa. Kwa nini? Kuna vijana wana viongozi sahihi wenye wanaoona maono. Ndio Biblia imesema vijana wataona maono, sio maono ya kuposa. Mimi kuposa sikuhitaji maono, nilihitaji akili yangu sawa sawa ile pamoja. Mimi mama yenu sikumuota usiku, nilimfuata saa 6 jua kali kwa ile utosi. Nikamwambia wewe binti wewe, nakupenda, nataka kukuposa nikuoe. Na nimechumbia nikiwa mwinjilisti, nikiwa mtumishi tayari. Tatizo lenu ninyi vijana, ukiona semina imeisha, alafu kuna mvulana na msichana wameelekea hivyo, wameshikana mikono tayari nongo. Tumewaona wameanguka kiroho, wameanguka wapi? Acheni miswaki, acheni vidomodomo. Baadaye wakija madhabahu kufunga, lazima awekwe mahali, apewe nusu kilo ya kitimoto, apewe na Pepsi baridi, halafu aambiwe maneno kwamba anatakiwa huyo. Sawa eh? Naomba niseme wazi, lazima atongozwe. Hawezi kuolewa kwa njia ya kigo pesa. Lazima aambiwe maneno. Wewe ukikuta tu mpendo kutoka fellowship umekaa pale kwa kidogo, ya tayari wale. Tusiwe watu kukimbilia hayo madhambi dhambi haraka. Hujui watu wana dhamira gani. Bwana asifiwe sana. Baada ya semina hii kakaa naye saa 6 jua kali, tena karibu na njia wakuone, wajue kama mnapendana. Unajua kuna ulokole mwingine ni wa kishamba. Kuna ulokole wa kishamba. Kama unaona ni wakati sahihi wewe ni binti, na wewe kijana pengine ni wakati sahihi, kaa naye mahali. Akipita kwa mchungaji na kwa mchungaji, Bwana asifiwe, amen. Zidi kutuombea, amen. Lakini msiende chocho, amen. Jamani, unaweza kuwa mtu hujamwambia. Eti. Kuna jamaa mmoja akampenda sana. Msimu wa nyuma kuna sheti msesa ya simama. Nimekupenda tu ghafla. Kuanzia kuimba kwako au yule, afu kuna mwingine bwana alikuwa mbele mbele hapa. Yule kule yule. Bwana asifiwe sana. Sio tu kwa sababu wako kama mimi, lakini nimewapenda. Na najua ushaoa. Mzee najua ushaoa. Bado eh? Basi Ndivyo jamani, naomba mabinti wote wageuke biashara matangazo. Haya wazee mmeomba tayari. Namba zao ni 07. Bwana Yesu asifiwe sana. Kijana anapohisi anaikosa haki yake ni mwepesi sana kukata tamaa. Na anapokata tamaa anatafuta magenge ambayo anadhani yeye ni faraja kwake. Hapo ndipo kijana anapopotea. Mashangaa alikuwa kijana mwema, alikuwa binti mwema, mwana maombi, mwana kwaya wetu mzuri. Ghafla vipi? Tuko pamoja kiroho, ndio lugha zenu. Tunakuhitaji kiroho na kimwili pia kanisani. Ghafla ujiingiza kwenye makundi ya bangi, makundi ya ulevi, kwa sababu umedhani kwamba kanisani umenyimwa haki. Kumbe pia na wewe una wajibu wa kulipa kanisa haki. Waulize wachungaji, ukienda kumshikilia kijana, wewe muone kijana anajitoa, ni mnyenyekevu, analipenda kanisa. Sisi hatutoi, hatupendi kanisa. Tunataka kanisa litupende sisi, litulee. Hatutaki kulilea kanisa kwa vipaji na nguvu tulizo nazo na maarifa tulionayo. Njoo shinda kanisani, shika fagio mpaka jioni. Baraza kusema huyu kijana amesoma hana kazi lakini analipenda kanisa, watauanza kwa ajili yako. Lakini hawakuoni, wakutafute wapi? Wakutafute wapi? Kujiingiza katika makundi ya ugaidi. Bahati nzuri kwetu Tanzania hakuna mambo hayo. Kuvuta bangi, kutaka kujiua ni shida kubwa, ni tishio kubwa sana. Nakuja wazazi, mwanangu anatishia kujiua, si kwa sababu hiki, kwa sababu hiki. Na nataka kujiua tu kwa sababu ya mapenzi nyie. Acheni ushamba huo. Kama mapenzi yako tu. Wewe sio kwanza kupenda. Kuna changamoto ya kuumizana kwenye mahusiano. Mnaumiza nafsi zenu zina majeraha sana nyie. Kwa sababu ya mahusiano tu. Kwa nini umeona anachati na mtu mwingine na wewe umejimilikisha kienyeji, hata wazazi hawajui, tayari unataka kujiua kwa ajili ya mtoto wa mwenzako aliyelipiwa ada kwa gharama akasomeshwa, unataka kujiua. Unajiua kwa nini? Chana naye huyo, usipotezee muda. Kaa na Mungu vizuri. Kwa Mungu kuna product nyingi, atakupa kifaa cha maana kuliko huyo. Huyo ni mwehu tu fulani na kupotezea muda. Kaa na Mungu vizuri. Kazi yenyewe kwanza hana, anakupiga mzinga wewe mwanamke. Na kuna kijana yuko hapa kazi kupiga mizinga wanawake tu hapa. Hatafuti kazi yoyote, hajishughulishi, ni kupiga mjadala. Nimeona shuka zuri, si ungelinunua. Na ukishamchukua huyo kijana madhabahuni ndio umechukua janga. Kama una kazi ile hana, ndio shida umeingiza. Kuna wanaume na kuna vijana wao ni bosheni tu fulani hivi. Nilikwambia hapa heshima sio kitu cha bure. Ili uwe boyfriend wa maana ni yule anayetimiza wajibu na majukumu ndani ya mahusiano yake. Sasa mimi nakutest tu. Baby, naomba hela ya pedi. Ah, unajua yaani kuna simu naisubiria, kuna message hapa naisubiria hapa. Ikiingia tu hiyo. Ikiingia wapi? Acha question zako wewe. Binti nakutest unaona. Naomba ununulie chupi baby, kama tunaweza mahusiano na chupi hujaninunulia. Kwani chupi nalo ni dhambi kusema. Si mbinguni naenda wapi? Chupi si nguo tu ya nani jamani? Si nguo tu, nguo ndogo. Yuko mvulana hapa unampenda binti hata zawadi umpelekee. Alafu binti naye ushituki. Kijana wa Kiafrika wa Kitanzania ndiye anayejua kutimiza wajibu. Habari ya yeye ndio anafanya tanduza mambo ya uzungu. Hatuokoki tuende Ulaya, tunaokoka tuende mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima kijana utambue mazingira ya taasisi yako, mazingira ya familia yako, ili uishi ukiwa unajua utambuzi binafsi. Ukijua maisha ya kanisa linatakaje, ishi kama kanisa linavyotaka. Usituletee miungu mingine ndani ya kanisa. Anajua pastor, no, you know nini wewe, acha ushamba, you know nini? Kanisa ina miongozo yake. Mimi naijua kanisa la Kilutheri lina miongozo yake, kanuni zake, taratibu zake, mavazi na kila kitu. Usituletee miungu ya kizamani hapa. Ndio baadaye unapewa kuhubiri hapa.
Imeandikwa haleluya. Haleluya. Haleluya nini baba? Wewe msambaa wa Korogwe hapo haleluya. Amen. Nini ndio upate shida kule. Kaka sema imeandikwa amin. Amin, amin na waambieni. Imeandikwa haleluya. Hey, oh, haleluya, haleluya. Acha ushamba. Bwana asifiwe sana. Huyo ukiona hivyo ni kijana hajajua mila na desturi ya taasisi aliyokuwa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa naambia mchungaji, ninyi Waluteri mlioko kipaimara anatoa mchungaji, si ndio? Sisi kwetu ni marufuku kipaimara anatoa askofu. Kwa hiyo kwa mwaka mzima nilikuwa naratibu ratiba za askofu kupita kwenye sharika kutoa kipaimara. Ikitokea una kipaimara ukanialika mimi hapa, labda nihubiri tu na kusaidia meza ya Bwana, nikibandika mkono kwa mtoto kule kazi sina. Kwa nini? Mchungaji wa Anglikana akatoa kipaimara. Kwani akiwa na mchungaji na askofu anaenda jehanamu? Lakini ni mila na desturi tu basi, ndio sababu. Kwa hiyo kama uko ndani ya kanisa na wewe kijana, kanisa na taratibu zake, si uheshimu hizo? Mbona unatujia na mavazi ya ajabu ajabu? Yaani umevaa kisketi kifupi, kitopu kifupi, haya inama hapo basi lala hapo. Halafu uko ndani ya kanisa, ni taasisi ya heshima, taasisi takatifu inakutazamia wewe uje kuwa mzee wa baraza baadaye. Bwana asifiwe sana. Tunaelewa mapema. Tukijitambua sisi kama vijana, kanisa limepona. Kwa sababu tuna nguvu. Na ninaposema nguvu ni kuna maeneo mapana, kuna nguvu pia ya ushawishi. Yaani vijana mkikubali ndani ya kanisa, mkakonvince baraza la wazee kuna kitu mnakitaka, hawatoboi hao, lazima wafanye. Kwa sababu tuna nguvu. Ndio naambia mchungaji, hata kama sijafanya dhambi, vijana wakinikataa kwenye ushirika, siwezi kuongoza liturujia. Vijana hawanitaki. Askofu atahamisha, labda atachelewa, lakini atahamisha. Hapatabaliki hapo. Wewe kijana na nguvu. Kwa hiyo inategemea nguvu zako ni negative ni positive kwa ajili ya kanisa. Ukitumia vibaya utamkaribisha shetani, itakuwa ni nyumba ya vurugu. Tutumie nguvu zetu kujenga ufalme wa mbinguni. Tutumie nguvu zetu kumfanya mtu mwingine atamani mmoja wa vijana wachanganyikeni. Kwa nini? Kuna mipango, kuna maombi, kuna mafundisho, kuna maono pale, kuna faraja ukiwa na shida, kuna vicheko ukiwa na huzuni. Mtu atamani mmoja wa vijana wachanganyikeni kwa sababu kuna vitu vinaonekana. Mchungaji hata akisafiri anajua vijana wapo kanisani, mambo ya